Mwaka ulipoanza, wachungaji, mashehe, manabii na mitume walitupatia matumaini kama kawaida yao kwamba mwaka huu ungekuwa mwaka wa ufanisi na furaha. Sote tukasema amen. Ila tazama, umekuwa mwaka mgumu wa Wakenya kuliko mwaka jana. Maandiko matakatifu yanasema jinsi tunavyozidi kuishi duniani, maovu, majanga, matatizo, shida na changamoto vitakuja. Dunia haitabadilika iwe nzuri, bali itazidi kuwa mbaya na hatari kwa viumbe hadi siku ya Kiyama. Mwaka huu wa 2022 umekuwa mwaka uliojaa kila aina ya matatizo na changamoto mpya. Nchini Kenya kulifanyika uchaguzi mkuu, serikali mpya ikapatikana. Badala ya gharama ya maisha kushuka, imepanda pakubwa. Sitasahau mgawanyiko katika tume ya IEBC. Mataifa mengine nayo yakisubiri kuwe na vurugu. Tukawashangaza ise. Huu ndio mwaka ambao tumemwona Mheshimiwa Miguna Miguna akirejea nchini baada ya miaka kadhaa ya kuzuiwa kukanyaga Kenya. Tumeshuhudia ibada ya sanamu kweupe pepepe kule Birmingham katika michezo ya Commonwealth. Tuliona miungu ya Baali ikiabudiwa kwa mfano wa sanamu ya ng'ombe dume. Illuminati nao kajitokeza waziwazi. Tumeshuhudia wanawake wakilewa zaidi kuliko wanaume, wanaume nao wakiapa kuwa hawataki wanawake walevi. Tumeshuhudia wanaume wakivaa na kujipodoa kama wanawake ili kuwachuna wanaume wenzao. Tumewaona watoto wakiwapa watoto watoto mimba za mapema ise. Tumeshuhudia utapeli mwingi katika sehemu za ibada kwa jina la miujiza na ishara za kinabii, wachungaji wakishindana kujaza makanisa na viwanja. Tumeona mtaala mpya wa CBC ukiyumbayumba, nayo gharama ya elimu ikiwalemea wazazi, huku serikali ikisema eti masomo ni ya bure. Kampuni nyingi za mikopo zimeinuka, zimewapa Wakenya mikopo ya hela na bidhaa mbalimbali. Wengi tukajikuta CRB. Mwaka huu tumeona machozi ya mabinti zetu kule Saudi Arabia. Watoto wetu wameteswa sana kwa jina la kutafuta malisho mazuri Uarabuni. Tazama, kimeinuka kizazi cha wasanii wanaoimba miziki ya kusifia ngono, pombe na maungo ya wanawake tu. Video zao zimejaa uchi na lugha za matusi. Lugha mpya za kijanja za vijana mitaani zimeibuka kwa nguvu sana, eti wanaita shembe teng. Huu ndio mwaka ambao wanadamu wamekataa mapenzi, wanasema eti wanataka kutafuta pesa, sio mapenzi. Huu ndio mwaka ambao wasanii kadhaa mashuhuri wa Kenya wameasi imani yao. Wengine wanatusiana mitandaoni na kuoneshana ni nani ana hela kuliko mwingine. Tumemzika Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza baada ya kumpumzisha aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya hayati Mwai Kibaki. Wanafunzi wamesoma madarasa mawili kwa mwaka mmoja. Tukawa na mitihani mara mbili ya kitaifa kwa mwaka mmoja pamoja na tathmini ya gredi ya 6. Arsenal imekuwa juu ya jedwali kwa muda. Usisahau kuwa Argentina imebeba kombe la dunia mwaka huu kule Qatar. Ferdinand Omanyala naye akipeperusha bendera ya Kenya na Afrika katika mbio fupi. Idadi ya wasio na kazi nayo ikaongezeka, ukahabu kuongezeka mjini. Tusisahau kombe la AFCON, Senegal ikiinua kombe mwaka huu. Uhalifu nao ukazidi hasa Nairobi, huku watu wakipigwa nyongolo. Ndio mwaka kimya kilitanda viwanjani baada ya Isaac Juma kuuawa na kifo chake kubaki kitendawili. Shabiki sugu wa Kenya. Tumeshuhudia vimbwanga na sarakasi za Amope pamoja na jirani yake Andunje. Hasani Mwanawali. Mwaka wa 2022 ndio mwaka Mr. Real amekuwa Mr. Real kupakua vitu vya aina yake ndani ya Punchline Studios. Ndio mwaka dunia imemjua Cleva Mjomba, bakora ya jamii, kupitia Hassan Mwanawali, wakampokea na kumuonesha upendo. Nikisema nitaje yote aisee, mwaka huu nitasahau mengi. Acha tu niseme asanteni sana mashabiki, nimeweza kupitia kwenu. Nasubiri zawadi yenu ili nivuke mwaka. Ni mwanzo tu, mwaka ujao bakora itawapiga wengi. Nawapenda bure. Niite Cleva Mjomba. Kupata kazi zangu nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii at Cleva Mjomba. Nambari yangu ya simu na WhatsApp ni 0743897401. Cleva Mjomba, bakora ya jamii. Asante sana Mr. Real.